Polisi katika jimbo la magharibi mwa India la Maharashtra wamemkamata kijana anayeshtakiwa kwa kumkata kichwa dada yake mkubwa aliyekuwa mjamzito. Maafisa wa polisi wamesema kuwa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 19 alikuwa ameolewa na mwanaume bila idhini ya familia yake. Siku aliyouawa alikuwa akiwatengenezea kaka na mama yake chai na ndipo alishambuliwa kwa mundu kijana huyo na mama yake, kisha walijisalimisha polisi. Mshtakiwa huyo alipelekwa rumande ya watoto baada ya wakili wake kusema kuwa alikuwa na umri chini ya miaka 18. Hata hivyo, afisa mmoja wa jeshi la polisi amesema kuwa watapinga dai hilo kortini kwa vile wamepata cheti kinachoonyesha mshtakiwa ni mtu mzima. Mama wa binti huyo naye amewekwa chini ya ulinzi. Mwathirika alitoroka nyumbani kwao mnamo Juni na kuolewa na mpenzi wake baada ya familia yake kupinga uhusiano huo. Ingawa wote wawili walikuwa na tabaka moja, familia yake haikumkubali kwa vile familia yake ilikuwa maskini kuliko yao. Toka Ruvuma TV ni Innocent Horomo. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, vile vile kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @RuvumaTV.